Barabara kabisa. Karibu kwenye taarifa hizi za mbiu ya KTN siku hii ya 29 ya mwezi wa Juni mwaka 2026. Matumaini yangu ni kwamba alasiri yako inakuendea vyema popote pale ambapo unatazama KTN. Tuna mengi ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali. Wanakwetu wananiita Suleiman Yeri na mwenzangu Ishara ni Meresha Uwiti. Tuanze kule Mathare. Familia kadhaa huko mtaa wa Mathare zimeandamana hii leo zikiitaka serikali kutoa taarifa kuhusu jamaa zao wanaokisiwa kutekwa nyara na maafisa wa usalama. Familia hizo ambazo zimeipa serikali makataa ya saa 24 kutoa taarifa ya waliopo vijana wanne waliopotea katika eneo la Mathare, Githurai, Umoja na Juja Farm ambao ni pamoja na Michael Oloo, Abdulaziz almaarufu Zizo, Maximila Kiarie na Ivan Somondi. Imesema serikali ilidinda kutoa taarifa hizo zitaandamana hivyo hapo kesho hadi katika ofisi ya waziri wa usalama wa ndani kupata majibu.
Kuna watu wenye walijitambulisha kama maafisa wa polisi wakiwa watu watatu, wakaingia hapo ndani na kuchukua simu yake. Wakati aliuliza kwa nini mnachukua simu, alisema waliwaambia sisi ni maafisa na tunakuhitaji station, na wakamshika na wakampiga pingo na wakamweka kwa gari ya black ambaye haikuwa hata na number plate. Nilienda nimeripoti Buruburu Police Station, nimeripoti Muthaiga, nimeripoti Utalii, nimeripoti John Saga, nimeripoti huku kote, wanasema wajui mahali walipo. Nimeenda mpaka kwa DCI ya Buruburu, anitrakie simu, aniambie simu iko wapi. Akanitrakia namba, akaniambia simu ilizimwa saa 4:44 along Kangundo Road Chari, na mali alikuwa tu ananyolewa. Leo is the 10th day. Huyu mtu kama yuko mahali yako hatujui. Serikali ulituambia, Murkomen, kuna siku ulisema wewe serikali mnajua mali mtu analala na mali mtu anaamka. Yuko wapi huyu Mark? Where did your men took my husband? Where did they get him? Wamemfungia wapi?
Vijana wawili wamepotea, Mike na Dizo. Ukiangalia kia Michael walichukua kijana, ukiangalia Mabatini walichukua kijana. Tumepea government 24 hours. Kama watatoa Mike, kesho tutatoka hapa Mathare mpaka town kwa ofisi.